Majengo, kaunti ya Embu, anauguza majeraha ya mgongo na sehemu nyeti baada ya kuchapwa na bibi yake kwa madai kuwa na uhusiano na mwanaume ama na mwanaume mwingine na wanaume wengine wawili. David Okambo, na ambaye ana wanawake wawili, alivunjwa mkono wake wa kulia wakati akijaribu kujinasua katika kichapo cha mkewe wa pili. Kimotho Karanja na mengi zaidi.
David Okambo, mkaji wa kaunti ya Embu, anauguza majeraha ya mgongo na sehemu zake za siri baada ya kile anasema ni kushambuliwa na mkewe wa pili ambao wanaishi katika maisha duni katika kijiji duni cha Majengo, kaunti ya Embu.
Mimi nikasikia mtu kama amenishika na nyuma. Kushika nikasikia naumwa hapo nyuma. Na hapo mikono zake mbili zote zimenifinya sehemu nyeti mbaya zaidi. Mpaka nikapiga nduru mara moja, pap, akaniwachilia. Kusukuma hivi akamabaki na shati yangu, akararua shati akatupa iko hapo chini. T-shirt safi sana akararua akatupa hapo chini.
David anasema alichapwa na kujeruhiwa kwa meno mgongoni huku akiangushwa na kupasuka mkono wake, tukio ambalo anasema lilitokana na wanaume wawili waliomhakikishia kumwoa bibi yake.
Akaniambia si lazima yeye akae na mimi, yeye anasaolewa na huyo Justin ama nani because wako na magari, hata Prado inaweza kuja mbebe, atoke. Atoke kwa Bosco, hawezi kaa na watchman. Hata ati alikuwa ameshika mimba, mimba yake iko na mwezi mmoja, anaenda kutoa hiyo mimba. Ati pesa yangu nilikuwa napeana ya kiti ya kulipa nyumba, yeye anaenda kwa hiyo pesa kulipa kutoa nayo mimba.
David anasema bado yuko tayari kuishi na mkewe Diana.
Sasa kuna mwanamume anapigana simu usiku, anaitwa Justin Rugendo na mwingine anaitwa Eric Njue. Hao ndio wale watu wameniharibia nyumba kabisa. Wanapiga simu, wengine wanitumia mpaka message, anasema ati niende bibi yangu Nairobi ambaye nimezaa na yeye, huyu ni wachana na yeye. Mpaka ana aibu. Mwingine mpaka anasema ati kuja nyama, kuna yule ananibaia nyama, huyu anaitwa Eric Njue. Anapiga simu saa yote, hata nikamwambia si delete namba ya bibi yangu bwana, huyu bibi ameolewa. Ananiambia ati alikuwa amepanga naye kwenda kwao huko Busia na hiyo bibi. So hivyo ndio alikuwa amepanga. Nikimpigia simu hata sasa mpaka sasa nikimpigia simu anachukua hata ana wasiwasi na anapiga bibi. Sasa baba ya bibi alisema atoe hiyo line atupe kama amegawa watu wengi. Tukificha hiyo line siku mbili tatu anapiga kwa hii namba nyingine tena. Kwa hivyo alipeana namba zote.
Lois Rose ni mtaalamu na mwanabiashara katika kaunti ya Embu. Anasema wanaume wengi wamekuwa wakikandamizwa na wake zao huku serikali ikisalia kuangazia mtoto msichana kwa makini kuliko mtoto mvulana.
What comes into mind is about women. Lakini in reality, or on the ground rather, men are being more abused nowadays in silence because men don't talk about their problems much as
Kimotho Karanu, TV47, kaunti ya Embu.